Everlasting Lialo ni meneja mawasiliano wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA. Leo hii katika kilele cha siku ya mazingira duniani tumekuja kupanda miti takriban 1000 katika eneo la chanzo chetu cha maji cha Mto Ruvu. Chanzo chetu cha maji cha Mto Ruvu kinaanzia katika milima ya Uluguru ambayo iko Morogoro, na kwa namna hiyo basi tumeona katika kuadhimisha kilele hiki cha wiki ya mazingira tuje kupanda miti kama ambavyo kauli mbiu inasema, na vile vile upandaji wa miti hii inalenga kutunza mazingira kwa kizazi hiki ambacho kipo sasa hivi pamoja na kizazi kinachokuja. Kwa hiyo kama DAWASA tumeona kwamba tunahusika na maji safi, lakini pia tunadili na usafi wa mazingira, na usafi wa mazingira ndani yake kuna upandaji wa miti pamoja na usafi wa mazingira kama usafi wa mazingira. Kwa hiyo kama mamlaka tunaendelea kuwaasa wananchi kutunza vyanzo vya maji, vile vile kutunza na miundombinu ya maji ambayo inapelekea upatikanaji wa maji katika muda wote wa mwaka mzima katika jiji la Dar es Salaam pamoja na miji ya pwani ambayo tunaihudumia. Changamoto ambayo tunakutana nayo na ambayo tunapambana nayo kama mamlaka ni uvamizi katika vyanzo vya maji, ambapo wananchi wengi wanafanya shughuli zao za kilimo, za ufugaji, shughuli za kibinadamu na wengine wanafanya hata shughuli za kilimo kikubwa. Tukiangalia kuna sehemu kama Rutugi, eneo la Morogoro karibia na pwani, ukiangalia wananchi wengi sana kule wameanzisha kilimo cha mpunga, kilimo cha miwa, wamechukua eka nyingi, eka kubwa sana katika maeneo hayo ambayo maeneo yote hayo ukiangalia ni chanzo kikubwa cha maji ambayo yanakuja kuhudumia wananchi wa Dar. Kwa hiyo mipango ipo kupitia idara ya mazingira. Kuna mipango mingi ya kunusuru vyanzo vya maji, kuna mipango mingi ya kuendeleza vyanzo vya maji, na mojawapo sasa ndio tunaadhimisha kwenye wiki ya mazingira kama hii ndio tunafanya kupanda miti. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi kwamba tulinde, tuwe na hofu kuvamia vyanzo vya maji au kuvamia vyanzo vya mazingira, kwa sababu unapovamia vyanzo vya mazingira unatengeneza uhaba wa maji, lakini pia unatengeneza kama taharuki kwa wananchi ambao wanatumia maji kwa muda mrefu katika jiji la Dar es Salaam. Wanategemea maji kutoka Ruvu Juu, wanategemea maji kutoka Ruvu Chini, wanategemea maji kutoka kwenye mto wa kutoka vyanzo vya mlima Uluguru. Kwa hiyo wananchi wale wanaenda kupeleka shughuli zao za kibinadamu kwa kiasi kikubwa inasababisha upungufu wa maji katika eneo letu la kihuduma la DAWASA.
Kwa wananchi ni kuzingatia zile mita 60 ambazo kutoka chanzo ndio shughuli za kibinadamu zifanyike kwa ajili ya kutunza chanzo chetu, kwa sababu unapolima mpaka kwenye kingo kabisa za mto ina maana unaathiri ule uimara wa kingo, na hivyo mvua ikija ni rahisi ule udongo kuingia moja kwa moja na kuharibu zile kingo ambazo zilikuwa imara za mto, na hivyo mafuriko na maji yanakuwa yanasambaa kwa eneo kubwa bila sababu, baada ya kutembea kwenye njia yake ya mto ambavyo inatakiwa.
Wito kwetu sisi na ni rai kama DAWASA kuwaomba wananchi walioko katika kingo za mito yote inayohusika katika nchi, sio tu Dar es Salaam peke yake, lakini tuone haja sasa kurudisha mazingira ambayo awali yalikuwepo. Inawezekana tulifanya shughuli zetu kwa ujenzi kwa maana ya mbao ama kuni ama mikaa, basi tuone kama kwenye mambo ya nishati ya kutumika jikoni tutumie nishati mbadala zinazopunguza athari za mazingira.
Tunaomba hili zoezi liendelee vizuri sana, lizingatiwe na serikali na wanakijiji. Tunashukuru sana kwa kuanza zoezi hili la upandaji wa miti.
Serikali iangalie sana ile sheria ya mita 60. Ile sheria naona kama wananchi wanaikwepa. Kwa hiyo inatakiwa semina, ifanyike semina sana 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 kwa wananchi.
Hii miti tunayoipanda ni kwa ajili ya kulinda hivi vyanzo vyetu na hii mitambo, kwa sababu mwisho na kesho kutwa maji ndio yanatumika katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kijamii, na wananchi wengi wanatumia katika kuendeleza maisha yao.